Bible is telling us in the book of Jeremiah 20, 29 there, verse 11.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11.
You can read there.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Praise God here. Say that it's the mind of God upon our life.
Hizo ndio fikra za Mungu juu ya maisha yetu,
His plan, as I say, in the book of God, when he was writing your name,
mpango wake. Kama nilivyosema katika kitabu cha Mungu, alipokuwa analiandika jina lako, kitu kingine alisema
other thing, he said he will be a successful man on earth.
atakuwa ni mtu wa kufanikiwa duniani,
He will walk in my ways.
atatembea katika njia zangu, na huu ndio mpango wangu, nitapanga mazuri tu.
And this is my plan. I will plan all good. But the problem
Lakini tatizo
in all the days that God gives you,
katika siku zote ambazo Mungu amekupa,
you think you are better more than God.
unadhani wewe ndio bora kuliko Mungu.
You don't want God's plan.
Hauhitaji mipango ya Mungu,
You want yourself.
unahitaji mipango yako wewe mwenyewe.
You have your own plan.
Una mipango yako,
You don't want God's will.
hautaki kabisa mapenzi ya Mungu.
I want to tell you, you will lost it.
Nataka nikwambie utapoteza.
Never. You don't have ability to succeed in your own way.
Hauna uwezo kabisa wa kufanikiwa katika njia zako mwenyewe.
I have seen and I can tell you,
Mimi nimeona na naweza kukwambia
your days is ahead of you.
siku zako ziko mbele yako.
What are you planning? What are you planning?
Unapanga nini? Unapanga nini?
Because God will give you a days.
Kwa sababu Mungu amekupatia siku zako,
Give him back your days.
na wewe mrejeshee hizo siku zako, kwamba Mungu kwenye siku zangu, siku hizi ulizonipa, siwezi kufanya chochote.
That God in my days, this day that you give me, I cannot do anything. One thing I need, I want you, Jesus, to control my days.
Kitu kimoja nahitaji, na kuhitaji Yesu utawale siku zangu.
Plan on my behalf.
Panga kwa niaba yangu,
Plan on my behalf.
panga kwa niaba yangu, fikiri kwa niaba yangu.
Think on my behalf. Your life will never be the same.
Maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo.
If you say, okay, it's for you.
Ukipuuza hiyo ni juu yako, ni juu yako hiyo.
It's for you. Years to years lost, years to years lost, years to years lost, years to years lost.
Miaka kwa miaka ni kupoteza tu, miaka kwa miaka ni kupoteza tu.
Your days is ahead of you.
Siku zako ziko mbele yako.
What is your plan?
Mpango wako ni nini?
Are you giving God your day?
Je, unampatia Mungu siku zako au unazifurahia tu?
Or you are enjoying? My dear, you may enjoy in losting days,
Mpendwa, unaweza kufurahia katika kuzipoteza siku zako,
which is very bad.
jambo ambalo ni baya sana.
There's some life a human being we are living like, okay,
Kuna maisha wanadamu tunaishi ni kama,
even if the grace of God is upon you,
hata kama neema ya Mungu iko juu yako,
the grace of God is not upon you to make you to misuse your life.
neema ya Mungu haiwi juu yako kukusababisha utumie vibaya maisha yako. Hapana.
The grace of God is coming upon us with the wisdom,
Neema ya Mungu inakuja juu ya maisha yetu ikiwa na hekima, na hekima pamoja na nidhamu na mipango, mapenzi ya Mungu.
with the wisdom and discipline, plans, the will of God. Are we accepting those things?
Je, tunakubaliana na vitu hivyo?
Don't say, yeah, the grace of God is sufficient to me.
Usiseme tu neema ya Mungu yanitosha na unaishi maisha ya kujirusha tu.
And you are living a hanging life. You will lost with nothing.
Utapoteza pasipo kupata chochote.
I'm not living the hangout life.
Siishi maisha ya kujirusha.
Praying,
Ni kuomba, kuomba,
praying, wake up, discipline my days.
kuamka na kuziadabisha siku zangu.
My son, yes sir. Do this, so, so, so.
Mwanangu, ndio Bwana, fanya hivi na hivi na hivi.
Yes sir.
Ndio Bwana.
How can I get that voice? I can hear that voice if I live a hangout life.
Ninawezaje kuisikia sauti yake kama naishi maisha ya kujirusha tu?
Discipline your life.
Adabisha maisha yako.
Put in the way God's way.
Ziweke siku zako katika njia za Mungu.
I am not educated man.
Mimi sio mtu niliyesoma,
I'm not a brighter more than somebody here.
sio mwerevu kuliko mtu mwingine yeyote hapa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
But I want to tell you one thing. Put your days in the hand of God.
Ziweke siku zako katika mkono wa Mungu, maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo.
Your life will never be the same. Me, I know in God is the everything.
Mimi najua kwamba Mungu ndiye kila kitu.
That's why all those things happen.
Yote yalitokea,
Even the language that I'm talking now to you, no one teach me.
hata lugha ninayozungumza na wewe sasa, hakuna aliyenifundisha.
I've never went to the English, what were English course.
Sikuwahi kwenda katika kozi ya Kiingereza, sijawahi kufahamu hilo.
I've never knew about it. But in God's plan, I get all that I'm speaking even now.
Lakini katika mipango ya Mungu nimepata yote nayoyazungumza sasa.
He turned my language. That's why I'm telling you, put your days in God's way.
Alibadilisha lugha yangu. Ndio maana nakwambia weka siku zako katika njia za Mungu, maisha yako yatabaki kama yalivyo.
Your life will not be the same. Everything that you cannot do now, you will find yourself doing it.
Kitu chochote ambacho huwezi kufanya sasa utajikuta ukikifanya.
I want you to know one thing.
Nataka ujue kitu kimoja,
If you put your days in God's way,
ukiziweka siku zako katika njia ya Mungu, ukiweka siku zako katika mikono ya Mungu,
if you put your days in God's hand, anything that you could not do, you will do.
kitu chochote ambacho kwa sasa huwezi kukifanya utakifanya.
Any language you cannot speak, you will speak.
Lugha yoyote usiyoweza kuizungumza utaizungumza kama Mungu akipenda iwe hivi.
If God you want it. Your days are ahead of you.
Siku zako ziko mbele yako.
What are you planning?
Unapanga nini?
What are you planning? What are you planning?
Unapanga nini? Unapanga nini?
What are you planning?
Unapanga nini?
Are you planning to give God your days?
Je, unapanga kumpatia Mungu siku zako?
You know what I'm saying?
Unajua kwa nini nasema hivi?
You won't understand.
Unaweza usinielewe.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
you have your life
unayo maisha yako ambayo Mungu amekupa.
that God gives you. You have your life that God, he cannot have ability
Una maisha yako ambayo Mungu hana uwezo kuja kuyachukua kwa sababu tayari amekupa wewe,
to come to take it because he gives you. And God, he cannot take what he gives you.
na Mungu hawezi kuchukua kitu ambacho alikupa.
That is God.
Huyo ndiye Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Why I'm saying it?
Kwa nini nasema hili?
Why the Bible is telling us, give your life to Jesus?
Kwa nini Biblia inatuambia kwamba mpatie Yesu maisha yako?
So meaning that the God life and the man life.
Maana yake kuna maisha ya kimungu na kuna maisha ya kibinadamu.
Man life is out of God life.
Maisha ya kibinadamu ni tofauti na maisha ya kimungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Man, you have your own life.
Maana yake una maisha yako wewe mwenyewe, unaweza kuishi maisha yako mwenyewe.
You can live your own life. No one can have ability to collect you because God gives you.
Hakuna mwenye kuwa na uwezo wa kwa sababu Mungu amekupa.
Even the evil people, you can't complain about them because it is God who gives them life.
Hata watu waovu hauwezi kulalamika kwa habari yao. Mungu ndiye aliyewapa hayo maisha.
Even if they are misusing, they are hanging out,
Hata kama wanatumia vibaya, ni watu wa kujirusha, ni maisha yao.
it's their life. If you judge them, you judge them wrong.
Kama unawahukumu basi unakosea.
If they will destroy, it's their own, it's not your business.
Wakiyaharibu ni jambo lao wenyewe.
God is said,
Mungu anasema
if you obey me, I will do so and so and so and so.
mkinitii nitafanya hivi na hivi na hivi.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
We are seeing a John.
Tunamwona Yona.
God said, go to Nineveh.
Nenda Ninawi.
Say no.
Akasema hapana.
That's it. That's a man.
Huyo ndio mwanadamu.
That's a man.
Huyo ni mwanadamu.
He said no.
Akasema hapana,
I'm going to my own way.
ninaziendea njia zangu mwenyewe.
So what?
Kwa hiyo
So what? God, you have never do anything.
Mungu hakufanya lolote.
Become quiet.
Akakaa kimya.
Go to Nineveh.
Nenda Ninawi.
He said, sir, thank you, but I cannot go there.
Akasema Bwana, asante, lakini siendi Ninawi.
I have choice
Nina chaguo langu mimi, taenda Tarshish.
to go to Tarshish. That is man.
Huyo ndio mwanadamu.
God, he cannot kill you because you disobey.
Mungu hawezi akakuua kwa sababu hujatii.
No, no, no. He will depart himself from you.
Atajitenga nao.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
He went, Jonah, in his own way.
Na Yona akaziendea njia zake mwenyewe
Yes, he get a full package.
na akapata fungu lililojitosheleza.
Now he said, I will go back to the house of the Lord.
Sasa akasema nitarudi katika nyumba ya Bwana.
He said himself.
Yeye mwenyewe ndo akasema.
So meaning, why I'm telling you this, you have your own life.
Maana yake, kwa nini nakwambia jambo hili?
No one can force you.
Una maisha yako wala hakuna wa kukulazimisha.
No one. But as a man of God,
Lakini kama mtumishi wa Mungu, ninakushauri
I'm advising you, give your days to Jesus.
mpatie Yesu siku zako.
Don't allow friends to take your time.
Usiruhusu rafiki wachukue muda wako.
If you have nothing to do, be just even in your house. Not just somebody to take your time.
Si mtu auchukue muda wako.
You know when you're God presence, you cannot feel like
Unajua unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu huwezi kufikiri,
We can go, we cannot, we can go to the exercise.
Tunaweza kwenda kwenye mazoezi, tunaweza kurudi, tukaomba.
We can come back. We can just pray. Just to be in that environment.
Kuwa tu kwenye mazingira yale ni salama,
It is safe. Because this world is full of trouble.
kwa sababu ulimwengu huu umejaa dhiki.
Sometimes, if you don't have anything to do, be even in your house.
Wakati mwingine, kama huna cha kufanya, baki hata ndani ya nyumba yako tu,
Just be there.
uwepo tu nyumbani.
Say yesterday, I was just home.
Sema jana nilikuwa nyumbani tu, sio jana.
Not yesterday. Somebody invited me somewhere.
Kuna mtu alinialika mahali fulani, tukaenda kujirusha.
We hang out. You have lost a day.
Umepoteza siku zako, siku yako.
Maybe if that day you could be just home,
Labda ile siku ungebaki nyumbani, Mungu angeweza kazungumza jambo na wewe.
God may speak something to you. But the environment that you were
Lakini kule ulikoenda
was not a good environment. It was not attracting God to speak to you.
yamkini hayakuwa mazingira mazuri na ya kumvutia Mungu kusema na wewe.
Plans today.
Panga leo.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Plan today.
Panga leo.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Plan today.
Panga leo.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Don't lose your days.
Usipoteze siku zako.
He said, whether you sleep or you are just home there,
Iwe umelala au uko nyumbani tu pale, Mungu anasema,
God is said, I know your plan, but my plan is always good.
najua mipango yako, lakini mipango yangu ni mizuri kwako wakati wote.
Always, my plan is the best.
Wakati wote mipango yangu ni mizuri.
Destruction is in man's way.
Uharibifu uko katika njia ya mwanadamu.
That's why be a friend of those who fear the Lord. You will get something.
Ndio maana uwe rafiki wa wale ambao wanamcha Mungu, kwa hiyo utapata kitu fulani.
You know why I'm saying this?
Unajua kwa nini nasema hivi?
For example, I'm a friend of Neema.
Kwa mfano, mimi ni rafiki wa Neema.
Praise hallelujah. Because I know he's deep, she's deep with God.
Kwa sababu najua amezama kwa Mungu.
I say, jamani, jana nilikuwa naomba jana. Unajua kuna mistari ya Biblia nime this is what we talk.
Hayo ndio ambayo atazungumza.
Yaani kuna kitabu fulani hivi yani cha Isaya moja hivi. Kwa kweli yani. Kimesemaje? 1 2 3. You get something that can help you in the circumstance in your days.
Kuna kitu unapata ambacho kitakusaidia katika hali mbalimbali katika siku zako.
But you, your friend, no, it just got favor.
Lakini wewe rafiki yako anasema ni kibali cha Mungu tu.
They are inviting me.
Unasema ni kibali cha Mungu tu amenialika.
Today I was so and so, tomorrow I was so and so. No, it's not a favor.
Jana nilikuwa huku na huku na kesho naelekea huku na huku.
The devil is very wise, my dear.
Shetani ana hekima sana mpendwa.
The Bible is telling us, maandiko yanasema una hekima kuliko Danieli, wa hapana neno la siri watu waweza kufanyaje?
Biblia inatuambia
Kuficha. Put your days in God's way, as it written.
ziweke siku zako katika njia za Mungu kama ilivyoandikwa.
Said, give me your life.
Akasema nipe maisha yako.
You are asking.
Unajiuliza
Meaning, why Jesus is asking for your life?
kwa nini Yesu anayahitaji maisha yako?
Meaning that the life out of Jesus.
Maana yake kuna maisha mengine nje ya maisha ya Yesu.
So Jesus, he wants your life.
Kwa hiyo Yesu anahitaji maisha yako, maisha ambayo Mungu alikupa alipokuwa anaiumba dunia.
The life that God gives you when he was creating the world. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
I said, give me.
Tuko pamoja? Akasema, anasema nipatie.
Mama April, give me.
Mama Hepra, nipe, nipe maisha yako.
Give me your life. I know your life is good, but the way you are blind, you will destroy it.
Ninajua maisha yako ni mazuri, lakini namna ulivyo kipofu utaharibu.
But give me, and I will lead it.
Lakini nipe mimi, nami nitayaongoza, nitakuongoza, nitakushika.
I will lead you. I will hold you. That's God.
Huyo ndiye Mungu.
He came to our life,
Alikuja kwenye maisha yetu
not out of it.
na sio tofauti na hivi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
If you give your life to Jesus,
Ukimpatia Yesu maisha yako, utakuwa unajionea fahari juu ya kila kitu, wala hakutapungukiwa na kitu.
you'll be proud for everything. Nothing will lack.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.